Inawezekana Rayvanny akawa ni mshindani sahihi kwa HARMONIZE. Hayo ndio maswali mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza baada ya Rayvanny kuhalalisha kwamba yeye sio msanii tena wa record label ya WCB. And of course tuliona kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya. Diamond Platnumz aliweza kupongeza kile ambacho Rayvanny amekifanya baada ya yeye kuwatambulisha mashabiki zake, lakini pia na wasanii wengine ambao wanamfahamu kwamba yeye sio msanii wa WCB. Unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment hapo ikiwa unaona ni wazi Rayvanny anaweza akawa mshindani wa HARMONIZE kwa asilimia zote 100. Dondosha comment yako hapo chini uniambie. Sasa tunafahamu kwamba DC Mwijaku mara nyingi huwa anazungumza mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, and of course amekuwa ni mtu ambaye anavuta ni kuvute kati ya pande ya WCB na upande wa Konde Gang. Sasa baada tu ya Rayvanny kujiondoa kwenye record label ya WCB, tulitegemea tusisikie maneno kutoka kwa Mwijaku na tulitegemea tuone furaha kwamba sasa WCB inaenda kupotea na haribikiwa na vitu kama hivyo. Mwijaku kupitia kile ambacho ameweza kukifanya Rayvanny, naye pia amekipata cha kukizungumzia tena. Tunafahamu jinsi ambavyo inaumiza kumpoteza mmoja wa familia, ndivyo ambavyo imetokea. So Mwijaku amesema kwamba amempongeza Rayvanny kwamba hongera kwa kuachana rasmi. Yeye mara nyingi anaita WCB maharamia. Akamwambia sasa Rayvanny, nenda kanisani kaungame na utubu dhambi na dhambi zote ambazo ulikuwa mnamfanyia HARMONIZE pamoja na Kajala. Akasema dhambi hizo ambazo mlikuwa mnafanya, yani wewe pamoja na WCB. Then akaendelea kwa kusema kwamba ili uwe msafi kabisa na uanze upya safari yako ya muziki. Anaendelea na kumwambia ushauri mzito sana. Kilichonifurahisha zaidi hapa ni baada ya Mwijaku kumwambia kwamba sasa inabidi amtafute HARMONIZE. Akishamtafuta inabidi amuonyeshe njia sahihi ambayo anatakiwa apite, kwa sababu tunafahamu kwamba HARMONIZE yeye baada ya kutoka kulikuwa kuna tetesi za kwamba huenda HARMONIZE akapotea na vitu kama hivyo. Sasa mambo mengi sana aliweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya HARMONIZE kuamua kujitoa kwenye record label hiyo ya WCB. So baada ya hapo akatupa tena exclusive nyingine kwamba baada ya Rayvanny kuondoka kwenye record label ya WCB, basi anayefuata ni Mr. Lavalava Love Bite, ambaye amekuwa ni msanii amezungumzwa sana na watu wengi kwamba ni msanii ambaye hana mashiko, ni msanii ambaye hafanyi vizuri, ni msanii ambaye amekuwa anapigwa maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na aina ya muziki na aina ya maisha ambayo amechagua kuyaishi. Na tunafahamu kile ambacho huwa anakifanya msanii huyu ambaye amekuwa akizungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa ni msanii wa kawaida sana. And tunakiona pia kile ambacho anakifanya, kaachia ngoma yake. So kwa Mwijaku amesema kwamba huyu ndiye msanii ambaye anafuata kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. So kilichotokea bwana baada ya haya kutokea, baada ya Rayvanny kuondoka, na tumeona jinsi ambavyo watu wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa na maoni yake baada tu ya Rayvanny kuondoka. Sasa inasemekana kwa hiyo WCB bwana, yani Wasafi, wamebakia waimba kwaya kwa jinsi ambavyo Mwijaku amekuwa akiendelea kuwapiga vita kali sana kwamba waliobakia bana ni waimba kwaya na mke na mume, yani hapa namaanisha Zuchu na Diamond Platnumz ambao wao wamekuwa na trending story yao ya kwamba wapo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo limewafanya watu wakatoa comments nyingi sana, watu wamemind, watu wametoa matusi, watu wamesema, kila mmoja ametoa la kwake. Na tunafahamu hiko ambacho huwa anakizungumza Bwana Mwijaku huwa hajali chochote, yani yeye anasema kile ambacho anahisi kiko sahihi na anaongea kile ambacho anaona kwa wakati huo kinastahili kuwepo. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni jambo ambalo linafuatiliwa na watu wengi sana baada ya Rayvanny kujiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. Ni nini ambacho kinafuata, kitu gani kingine ambacho kitaendelea? Na tunaona jinsi ambavyo ushindani kwa sasa upo. Kuna wengine wanasema kwamba Rayvanny anastahili sasa kushindanishwa na HARMONIZE kwa sababu tayari ametoka kwenye record label ya WCB. Kwa hiyo ni kama nafasi ambayo Rayvanny anaenda kuichukua ni nafasi ambayo HARMONIZE aliichukua kwa Alikiba. So muziki utakuwa na competition kubwa, na kile ambacho kinatabiriwa na watu wengi sasa ni ushindani baina ya Rayvanny pamoja na HARMONIZE, kwa sababu Diamond Platnumz naye safari yake bado ni ndefu, ingawa watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ameishiwa na vitu kama hivyo. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na jinsi ambavyo yeye anaamini iko sahihi, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa inabidi tuseme tu inatosha kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Boss uko njiani anakimbia, na lazima nije, nikamwambia uwezi. Wapo wame si vitu gani ameniambia. Hapa wame dakika 2 kwa hapo. Nafikiri atakapofika wakati tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo ndugu waandishi, hii ni sehemu yetu ya kazi. Yaani kote kutoka nazunguka, lakini hii ndio main point. Hapo nyuma mlipokaa hapo kuna udambu udambu kidogo ambao
Mwambie hilo gita kiasi gani kwanza.
wow. Yeah, so hapo
Tuonyeshane basi njia hapo, wengine waone, wanaokaa kule waone.
Tutanue kidogo, tutanue. Rayvanny, ama gitaa na maana yote kwako ushaitumia katika
yeah, of course, of course. Haya magitaa hapo kuna acoustic, kuna bass guitar
Wewe usubiri kwa sababu wote ni waandishi hapa shughuli. Sasa na
kuna bass guitar na solo.
na kuna solo.
Sure.
Na kuna solo.
Ushaitumia katika maisha yako ya muziki na unajua namna ya kuplay.
Of course, lakini niko na Liza na ni mtu ambaye anajua maana hivi vitu. Sometimes tunataka muziki ya live. Kwa tuko na waya ambazo tuna connect na tunapiga. Yalivyokuwa unaweza kusema yanauzwa lakini ndio yamekaa hapo. Na hizi ni tuzo zangu za Best Male Artist 2019. Niko na Best Vocalist 2018. Na hii hapa pia ni Best Male Artist 2019. Lakini pia niko na Best Artist ya 2020 ambayo bado haijafika. So namshukuru Mungu kwamba every year nimekuwa nikipata tuzo. So that's good. Kitu ambacho kinanipa furaha sana ni kuona mabosi zangu, kaka zangu, brothers wangu wana furaha wakiwa eneo langu la kazi. So it's life, we enjoy it. Na tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo, na this is next level music. Kikubwa tu mtu support, kikubwa tuwaze mawazo chanya kwamba okay, hichi tunachokifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi, ni kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine walioko mtaani. Leo inaweza kuwa na shoot wewe hapo, lakini pengine kuna mdogo wako ambaye ana kipaji. Unaona, kupitia next level akafika mbali. Yes. Eneo hili bado halijaanza kazi, Mr. Nasib. Eneo hili bado halijaanza kazi na ni makosa kwa kweli kuwasha kifaa chochote humu ndani. Kisheria sitaki barua zije zinidondokee kesho asubuhi. Kwa kazi haijaanza, leo tunaonyesha tu eneo ambalo tunafanyia kazi. Still kuna vitu ambavyo tutaviongeza. Ila naahidi kwamba mawe yatatoka humu mengi sana. Laiza yuko hapa, akiwepo huyo, hakuna kilichoharibika. Niko na bwana Kim Kendo, mnayemuona pale, si Alshabab, ni ndugu yetu. Yes,
Mzee wa Chunko.
Mtoto wetu wa Morogoro, kijana wetu.
Yes.
Kwa
Yes, digital guy.
watu ambao ngoja.
Nategemea nyimbo za msanii wangu ziende.
Hii watu wanashindwa kuelewa.
Lete mic tufanye close up.
Kim, kwa watu wasiomjua Kim ndio manager digital department wa WCB ambaye ndio huyo hapo. Kwa watu ambao wanatoka Morogoro kama wanafuatilia mziki wa zamani, baba yake marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa MC Ndolo. Kwa hiyo nilikuwa naingia naye kwenye mashindano ya kurap mwenzio miaka hiyo ya zamani.
Watu hawajui shughuli yako kwenye issue ya kurap bosi.
Enzi ya Morogoro hiyo. Yeah, Morogoro hiyo ni mwaka 94 ambapo kulikuwa na Fresh XC, MC Ndolo, wakati huo unaitwa OG.
Usichukue mic mtu hajalap bosi.